Mkubwa, lakini Biblia inatuambia kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu. Jamani, ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu. Ehe. Sasa Elia, wewe ndio umetufanya tupo hapa siku ya leo, na wewe ndio Pepetua ambaye ulitoka kule kwenye Umatengo kule milimani kabisa mpaka Singida, sio mchezo, lazima umelipa gharama. Sasa kabla sijaendelea, waheshimiwa wageni waalikwa, bibi na mabwana, naomba tufungue sherehe yetu kwanza kwa maombi, alafu twende pamoja. Amen jamani, amen. Ongeza basi makofi na vigelegele kwa Yesu. Yes. Alafu sikiliza, usiposhangilia, ila kwa sababu hapa kuna watumishi wa Mungu tutakuomba.
Uwepo wako ukaendelea kutawala katikati yetu Bwana, tuongoze katika mambo yote, ukatawale Mungu wetu mtakatifu. Ni kwa utukufu wa jina lako tunajikabidhi mikononi mwako, na sherehe hii Bwana tunaifungua katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu awabariki sana. Karibuni.
Amen, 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 amen. Ah, hii kweli surprise leo jamani. Kuna mtu anasema da, natamani ningekuwa mimi. Tulia tuli, kila jambo na wakati wake. Amen. Amen. Sasa waheshimiwa wageni waalikwa, ndugu zangu wa bibi na bwana, Elia yuko hapo, Pepetua yuko hapo. Kinachobakia ni nini sasa? Sasa Elia, sikiliza. Siku zote hizo ulikuwa unamsubiria Pepetua, ndio huyo hapo. Sasa leo nataka ujitambulishe wewe rasmi, lakini pia uitambulishe familia yote ya mzee Nduna na ukoo wote wa Matenguni leo kule Umatengo kule Mbinga, tutambulishie hapa leo kwamba na yeye pia anapoingia ajue kwamba amepokelewa vizuri. Lakini kabla ya kutambulisha, si unajua utaratibu kwa unamtambulisha yeye mwenyewe na kusaidia. Sasa usije kubabaika, usije ukafanyaje, unaanza kumtambulisha nani? Na hiyo nakumegea siri. Unaanza kutambulisha mke wako mpenzi. Ehe, na kumegea hiyo siri. Alafu si unajua mchungaji alisemaje kule? Kule. Unakumbuka kule? Usisahau. Jamani, makofi na vigelegele kwa Yesu. Sasa tutakwenda kwenye zoezi la utambulisho, alafu baada ya hapo tutatulia kidogo, lakini wakati huo ukimaliza tu nampa bibi harusi naye unatambulisha kule watu wa Singida. Watu wa Singida unajua watu wazuri sana. Ukifuatilia historia ya watu wa Singida, yaani watu wa Singida kwanza wana sifa moja, ardhi yao huwa hawawezi kuuza. Hiyo ndio sifa yao kubwa. Sasa leo tumewapata watu wa Singida. Tutajua mengi leo kuhusu Singida katika jina la Yesu. Haya sasa Elia, kazi kwako. Fundi mitambo. Wimbo kidogo tu wakati namkabidhi microphone Elia kwa ajili ya utambulisho. Na kupanga hivyo usitetemeke, tulia. Twende kidogo.
Lilala njaa, siku ulikuwa wa taabu.
Aha. Inatosha basi, haya, nimekuelewa. Elia karibu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya tukio la leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua Mungu ameniwezesha, amenipigania, hatimaye imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa ni wakati wa utambulisho. Kwanza nitaanza kujitambulisha mimi mwenyewe. Kwa jina naitwa Elias Michael Nduna, ndiye bwana harusi wa siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba nichukue wakati huu fursa hii pia nimtambulishe mke wangu mpenzi ninayempenda sana.
Wewe hebu kazi hapo kidogo.
Napenda niwatambulishe kwenu mke wangu mpenzi ninayempenda sana.
Ehe. Sawa. Ndio. Wewe.
Huyo sio mwingine bali ni Pepetua Enoch Lume. Naomba wanyoshe mkono.
Mkono.
Nyosha kwanza vizuri, hatujamuona ujue. Ehe, unajua watu wa Singida bwana. Naona watu tumetoa wakuzi wengi sana. Ehe. Karibu.
Yes. Lakini pia naomba niwatambulishe wazazi wangu, baba na mama, popote pale ulipo, naomba usimame uwanyoshee hao wageni waalikwa mkono wa kufahamu.
Baba, baba. Baba huyo. Mama, mama. Mama huyo. We mzee wewe. Haya. Asante sana.
Lakini pia na mama zangu wadogo, naomba wasimame wapungie mikono.
Haya. Asante sana.
Lakini pia na mamangu mwingine tena mdogo, naomba usimame.
Ehe. Mama mlezi huyo jamani. Mama lao. Ndio huyo hapo sasa. Ehe. Ndio huyo hapo.
Amen.
Ehe.
Lakini pia na kaka zangu, naomba wasimame wakiongozwa na kaka James.
Kaka James yuko wapi? Kaka James yuko wapi jamani? Huyo hapo. Ehe. Asante sana.
Amen. Pia na dada zangu wakiongozwa na Damele, naomba simameni.
Dada Mary yuko wapi jamani? Ehe, huyo hapo. Jamani, makofi basi na vigelegele. Ehe. Namna hiyo.
Lakini pia na shemeji yangu pia, shemeji yangu nampenda sana. Shemeji, naomba usimame, pungie mkono.
Ehe. Yuko wapi? Huyo hapo. Na Mr. yuko wapi?
Yuko hapo, naomba simame.
Sasa ehe, namna hiyo sasa. Wanasimama wote jamani.
Amen.
Ehe, makofi na vigelegele kwa Yesu. Ehe. Asante sana.
Lakini pia na mamangu mdogo mwingine hajasimama, Zena, naomba usimame.
Yuko wapi jamani Zena? Haya, huyo hapo.
Amen.
Ehe.
Lakini pia na wadogo zangu, naomba wasimame wanipungie mkono.
Wadogo zako hao hapo. Haya. Pepetua, sikiliza vizuri. Ndio tunakukaribisha nyumbani hivyo. Angalia vizuri Nduna. Usije ukamsahau mtu hapo akanilaumu.
Amen. Lakini pia hapa Chalinze na mamangu pia, mimi nimezoea kumuita mama, lakini mamangu mlezi, Mama Mbele, naomba usimame.
Huyo hapo. Haya, sawa. Ehe.
Mama Mbele, naomba usimame.
Ehe.
Huyu mama ana upendo wa kipekee sana.
Sawa.
Toka nilipokuja Chalinze, huyu mama amekuwa
Mzee unatunza kidogo. Yaani mimi niliwaambia hawa Matengo wana sifa ya ukarimu jamani. Yaani ukarimu, upendo na kazi. Bila shaka leo tutapigwa mihela hapa. Ngoja tuone. Ngoja tuone. Tu naendelea.
huyu mama ana upendo wa kipekee sana. Ndio maana hata unavyomuona amevaa nguo ambazo zinazoendana na familia.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Lakini pia naomba nitambue Bibi Jeni. Bibi Jeni kama yupo, naomba nisimame tupungie mkono.
Wewe Kasweta uko wapi? Nafikiri ndio mtu ambaye ana umri mdogo humu ndani.
Wewe unaona kama inawezekana ahamie upande huu?
Aje huku, asogee hapa mbele.
Ndio.
Haya, Kasweta karibu, Bibi Jeni. Huyo hapo jamani. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Unaweza kufikiri kama binti wa form 2 lakini kama chumvi hiyo sio masiara. Haya. Supu tena hiyo jamani.
Naomba nitambue uwepo wa ma medicine au ambao wamenisaidia sherehe yangu ikaenda vizuri kama mlivyowaona.
Wamependeza hao.
Amen. Naomba wapungie mkono.
Niliona kuna watu wanawaangalia. Haya, mimi sisemi.
Lakini pia nina majirani zangu ambao tunakaa pale mtaani wakiongozwa na Mama Joshua, Mama Asia, naomba simameni.
Sawa. Mama Joshua, Mama Asia kwa au hapa jamani. Ehe, makofi na vigelegele basi jamani. Usiwanyime makofi namna hiyo. Ehe.
Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wangu wa CS. Nimemwona
Viongozi wa idara ya vijana.
katibu hapo.
Christ Ambassadors.
Nimemwona Katibu na nimeona na mtunza hazina, naomba wasimame.
Ehe, hao wapo. Jamani, tusiwanyime makofi na vigelegele jamani. Ehe. Sherehe ni watu, watu wenyewe ndio sisi. Ehe.
Lakini pia naomba nitambue wageni wengine waalikwa, ndugu jamaa na marafiki.
Ndio. Ehe.
Kama nimekusahau, naomba usimame tupungie mkono.
Jamani, wageni waalikwa wote wameona Bwana harusi anasema tusimame tupunge mkono namna hiyo. Dr. Devi, natambua uwepo wako. Upo na mfanyabiashara wa kimataifa Paul Bisama. Asante sana. Nduna nakusikiliza. Usitetemeke.
Okay, nadhani nishamaliza.
Umemaliza? Aha.
Yeah.
Haya, sasa Nduna. Best man na macho na wajitambulisha wenyewe. Nakusaidia lakini utanipa hela.
Okay, katibu samahani. MC.